Maaskofu wa kanisa la Moravian nchini Tanzania wametoa tamko la kulaani vitendo vya kutekwa, kupigwa risasi na mauaji yanayotokea hapa nchini na kuitaka serikali kuchukua hatua stahiki kukomesha vitendo hivyo visivyofaa katika jamii na mbele ya uso wa Mungu. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia kutoka Rukwa inafafanua zaidi.
Tamko hilo limesomwa na askofu wa kanisa la Moravian jimbo la Rukwa kwa niaba ya maaskofu wa kanisa hilo hapa nchini na kuungwa mkono na mwenyekiti wa makanisa ya Kikristo Tanzania CCT pamoja na maaskofu wengine wa kanisa hilo katika kikao cha sinodi kilichofanyika mjini Sumbawanga jana.
Sisi viongozi wa kanisa la Moravian Tanzania tuliokutana hapa mjini Sumbawanga mkoani Rukwa kwa mkutano wa sinodi ya jimbo la Rukwa, tunasikitishwa sana na hali inayoendelea sasa nchini mwetu ambapo kumeibuka watu wasiojulikana wanaotishia maisha ya watu. Sisi viongozi wa kanisa la Moravian Tanzania tunalaani matendo yote ya uvunjifu wa amani, vurugu na mauaji dhidi ya raia.
Basi ni lazima kila mmoja awe mdau wa kuhakikisha ya kwamba nchi hii inaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo tunaunga mkono tamko hili na tunasema ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha nchi yetu inabaki katika hali ya amani na utulivu.
Kwa vitendo vinapoonekana katika taifa hili, kama kanisa tusingependa viendelee, na tunaendelea kulaani vitendo hivi vyote vya mauaji, kupotea kwa watoto katika mazingira ambayo hayajulikani, kwamba vikomeshwe mara moja, ili Watanzania tuendelee kuishi kwa amani na kuijenga nchi yetu.
Waumini wa kanisa la Moravian walioshiriki sinodi hiyo wameunga mkono tamko la maaskofu wa kanisa lao.
Kwa niaba ya waumini wenzangu tunaungana na maaskofu wetu ambao wametamka tamko hilo kwa ajili ya amani ya nchi yetu.
Amani, amani, amani ndiyo kilio cha maaskofu wa kanisa la Moravian Tanzania. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Moravian hapa Sumbawanga, Wile Sumia, Channel 10.